Ikumbuke kwamba ziara hii ni agizo la Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara mkoani kwetu Katavi, wakati anazungumzia masuala ya lishe, na sisi tukiwa katika mikoa takribani 10 ambayo ina kiwango kikubwa cha udumavu, alizungumzia swala hili na alinielekeza kwa jina langu kwamba nenda kwa Mtaka ukajifunze. Na kwa maana hiyo mimi ni nani? Maelekezo ya Mheshimiwa Rais lazima yatekelezwe, hilo ni agizo, na namshukuru Mungu kwamba hatimaye leo tumefanikiwa kufika katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini katika hili tangu alipotuagiza hatukukaa hivi hivi kama alivyotangulia kueleza mganga mkuu wa mkoa, katibu tawala na wengine waliozungumza, yako mambo ambayo tulianza anza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe, wewe mwenyewe unafahamu, lakini sisi tumefanya mbinu mbalimbali. Hatukuja rasmi huku kwa wakati ule, lakini tulishachokonoa, tulishapata baadhi ya mipango yenu, tulishazungumza na nyie na mkatuambia mlianzaanzaje, mkaendaje, mkaenda wapi na wapi na wapi mpaka mkafikia hapo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulivianza kwa kutumia hizo, tulidesa kidogo kwa mbali, tulianza anza, lakini kwa kweli hatujafika popote, kwa sababu tumeshuhudia hapa kwamba ni mambo makubwa sana ambayo mmeshayafanya kama mkoa wa Njombe. Hongereni sana chini ya Anthony Mtaka. Tumejifunza nini? Nitazungumza kwa kifupi sana. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alieleza hapa kwamba iwe ni mwanzo wa mikoa hii miwili kuwa na ushirikiano wa karibu wa kubadilishana uzoefu katika mambo mbalimbali ya kiuchumi, kijamii, utalii na mambo mengine mengi. Na mimi nasema kwa niaba ya Wanakatavi waliopo hapa na wale waliobaki kule, tumepokea jambo hilo na sasa wataalamu wetu walifanyie kazi. Mikoa hii tayari tumeshakuwa ndugu, tumeshakuwa marafiki, na huu ni mwanzo mzuri wa leo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na tunaendeleza sasa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa marafiki wa kubadilishana uzoefu. Umezungumzia masuala mbalimbali, ukatoa mfano wa afya, lakini yako mambo mengi ambayo tunaweza kubadilishana katika kujifunza. Kwa hiyo wataalamu wetu ambao ni makatibu tawala niwaombe wakafanyie kazi swala hili ili sasa tuliweke kwenye utaratibu mzuri zaidi. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili tumejifunza kwenye swala hili la lishe, afya, usafi na kadhalika na mambo mengine mbalimbali. Mlianza na ukaaji wa vikao mbalimbali, mkaja na masuala ya kufanya utafiti wa ndani ambao utaonyesha hali halisi ni ipi, na mimi nakubali kabisa kwa sababu takwimu tunazotumia mpaka sasa ambazo kwa sisi mkoa wa Katavi kwa mfano hali ya udumavu kwetu ni asilimia 32.2 ni za mwaka 2022, na hapa katikati kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo haja ya kuendelea kufanya utafiti wa ndani kuona uhalisia wa sasa ukoje, hiyo kweli ni jambo muhimu sana. Wamefanya kidogo kama alivyoeleza mganga mkuu hapo wa mkoa wa Katavi, lakini tunakwenda kuimarisha zaidi kuona katika halmashauri zetu zote, katika tarafa zote, kata zote, vijiji na kadhalika, tuwe na data za uhakika za kila mahali kuona kwamba hali halisi ya kule kwa watu wetu iko namna gani.
Nikupongeze kwa namna ambavyo umeitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyatoa akiwa kwenye mkoa wako. Siku ile tulikuwepo pale wote na Mheshimiwa Rais alipozungumza, wewe mwenyewe ulichukua jambo hilo kwa uzito na ukaniambia rasi nitapata muda wa mimi na timu yangu kuja. Na kuonyesha uzito ni dedication ambayo umeichukua. Kwa sababu unaweza kuja wewe na rasi na RMO ukasema tumekuja hapa kwa ajili ya kuona kile ambacho sisi tulifanya. Lakini kitendo cha kuchukua ma DC, madedi, wenyeviti wa halmashauri, ma DMO na the entire team yote ya RS inaonyesha kwamba maelekezo yale umeyaheshimisha, umebeba jambo hilo kwa uzito mkubwa. Na mimi naamini kwamba wewe ni mtu wa matokeo, unaweza ukafanya hata zaidi ya sisi ambacho tumekifanya. Kikubwa tu ni timu yako waendelee kukupa support kubwa, na bahati nzuri karibu wote nawafahamu, kakangu Buswelu, Majidi, tumekuwa wote ma DC, lakini namfahamu shemeji yangu hapa Rasi, namna ambavyo ni mtu wa kufanya kazi. Na nikiyazungumza hayo maana yake ni kwamba natambua na kuthamini namna ambavyo wewe mwenyewe RC ni mtu wa matokeo. Kwa hiyo hiki ambacho Unawapitisha timu yako hapa kwetu, ninaamini kwamba tutakapoenda kwenye zile numbers tutaona redi nyingi zimepungua kwenye mikoa yetu. Kwa hiyo tukiweka mashirikiano ya kiuchumi tutafanya vizuri, lakini kuna eneo la elimu tunaweza tukashirikiana. Nilikuwa naangalia jana mitandaoni, nadhani inapita ile wanaonyesha matokeo sio ya darasa la 4, darasa la 7. Bado maafisa elimu wetu wanaweza kuweka mitihani ya ushirikiano kati ya hii mikoa miwili mipya, mitihani ya darasa la 7, mitihani ya kidato cha pili, mitihani ya kidato cha 4, hata cha 6, tukawa na mitihani ya moko au trial exam ya mikoa miwili, kwa sababu sisi wote tuna mashule machache, tukashirikiana kwenye elimu. Hata ilishe tuweze kama kufanya ushirikiano wa telemedicine RMO, si kama yupo, tukachukua madaktari wa Njombe na Katavi tukafanya camp kama wanaofanya wa China, wanakuja hapa, kwa sababu sisi tuna wilaya 4, nyie mna wilaya 3. Tukachukua madaktari wetu sisi, tukaangalia budget, tukasema sasa tutakempu Mpanda, tutakempu Tanganyika. Watu kule wakafanya kliniki ya matibabu, alafu baadaye wale wa Katavi pia wakaja wakakempu Njombe, wakafanya kliniki ya matibabu. Tukaweka daraja zuri la sisi kushirikiana mikoa miwili mipya, lakini ambayo tunafanya vitu vya vipaumbele.
Ambayo maelekezo hayo pia yamekuja na kwetu mkoa wa Katavi kuja kujifunza namna ambavyo wenzetu mmeweza kufanikiwa. Pamoja na kuja kujifunza, yapo mambo ambayo tayari tumeshaanza na sisi kuyatekeleza. Kwa mfano operational research nayo kwa upande wetu tumefanya, na kwetu pia walitumia sample size ndogo ya watu chini ya 100, ambapo tulikuwa na udumavu wa asilimia 32.2 kwa mujibu wa DHS matokeo ya mwaka 2022. Na katika operation research yetu tuliona kwamba DHS walau ilitupendelea. Kwa hiyo tulifanya operation research, tulitumia watu 1487 watoto chini ya miaka 5, ambapo tulikuja kupata asilimia ya udumavu kwa research ya ndani ni 39.9. Lakini uzito pungufu tulipata 14.7. Ukondefu tulipata 3.4 na uzito uliozidi tulipata 9.8.
Lakini kupitia majadiliano ya leo nimejifunza vitu vichache kwamba custodian wa mwisho kabisa kumhusisha ni mwananchi mwenyewe moja kwa moja, whether ni right, whether tunamuongoza, lakini mwananchi wa mwisho kwa maana ya community engagement, kwamba sisi wataalamu, lakini kwa kushirikiana na custodian mbalimbali wakiwemo wazee wetu wa dini, lakini wazee wetu maarufu wa jadi, lakini viongozi mbalimbali, kwamba tunakuwa tunafika wanasema site kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye mitaa na kupeleka jumbe mbalimbali za kuhusiana na mapambano dhidi ya lishe duni, tutaweza kutatua.